Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mimi naomba kupata ufafanuzi kwa Mheshimiwa Waziri na nitashikilia shilingi kama sitapata majibu ya uhakika. Hapa Mheshimiwa Ole Sendeka ameelezea juu ya swala la ukaguzi unaoendelea kule Tanzanite 1. Kwanza kabisa tunaomba ifahamike, wananchi hawapingani na ukaguzi kwa sababu wote tunalinda rasilimali. Lakini kinachotokea, wananchi wanawekwa kwenye chumba kimoja, na bahati mbaya sana, mfano ukichukulia kwa upande wa wanawake, wanawekwa watu wenye umri wa miaka 18, umri wa watu wa miaka 50, umri wa miaka 30, wanawake wa jinsia wa miaka tofauti tofauti wanawekwa kwenye chumba kimoja. Lakini bahati mbaya sana, wanapovua nguo zile wanakuwa wote kwenye hicho chumba kimoja, kati ya watu 10 mpaka 15. Lakini bahati mbaya katika umri huo huo bado askari anaowakagua hawakagui kwa wakati. Yaani anaendelea na mambo yake wakati wa mama wale wako hawana nguo. Lakini pia wakati mwingine wanawake hao wanakuwa kwenye siku zao, bado inakuwa ni changamoto. Tunachokiongea ni uhalisia. Lakini pamoja na wanawake, hali kadhalika kwa wanaume. Sasa tuombe, kwa sababu waziri amekiri kwamba vyumba ni vichache, na ukizingatia thamani ya kinachotoka Tanzanite 1, na amesema kwamba tatizo na changamoto iliyopo ni kukamilisha vyumba 10. Sasa waziri atuambie kwa thamani inayotoka mgodi wa Tanzanite, kwa migodi ya Mirerani, tunashindwaje kujenga vyumba 10 ili kuweza kulinda utu wa Watanzania? Hapana. Mheshimiwa Spika, nitaendelea kushika shilingi kama hatutapata ufafanuzi wa hivi vyumba 10 na namna ya kuwakagua Watanzania kwa namna ya staha. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Ngoja upate ufafanuzi kwanza, alafu ndio utaona kama kuna haja ya kuendelea au hapana. Sasa sijui analijibu nani? Waziri wa Ulinzi, nadhani la Waziri wa Ulinzi hili.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwenye maelezo yangu niliyosema hapa Mheshimiwa Spika, naomba tu kuweka kumbukumbu kwamba ukaguzi unaofanyika sio kwa watu wote, kwa kuwavua nguo watu wote. Mheshimiwa Spika, nimesema hivyo na Mheshimiwa Ole Sendeka naomba ninukuu tu, iko kwenye kumbukumbu ya Bunge, wakati anachangia anasema kuna baadhi ya watu sasa ambao hawakaguliwi kwa mtindo ule. Na mimi nimesema hivi Mheshimiwa Spika, pale ambapo wakaguzi wetu kwa uzoefu wao na kwa weledi wao wana mashaka, ndio inaweza kwenda hatua hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ndio hali ilivyo. Lakini kwa idadi ya watu wanaoingia kwenye chumba, Mheshimiwa Spika, tumeenda na kamati Mheshimiwa Spika, wakaguzi kwenye chumba cha wanaume wako wanne. Na tulivyoelezwa tukiwa na kamati, watu wanne ndio wanaingia, kwa maana ya mtu mmoja mkaguzi mmoja. Ndio hali ilivyokuwa Mheshimiwa Spika. Labda kama kuna vinginevyo, na mimi niahidi hapa bunge lako Mheshimiwa Spika, nitafanya ufuatiliaji wa karibu sana Mheshimiwa Spika, ili kuona kama hali hii bado ipo na kama kuna namna fulani ya udhalilishaji. Mheshimiwa Spika, jeshi letu liko makini, tutachukua hatua Mheshimiwa Spika, kama kuna jambo linafanyika ndivyo sivyo. Lakini ile hatua ya kujenga vibanda Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Madini yuko hapa, vibanda 10 vinakamilishwa ili tuweze kufanya uboreshaji wa ukaguzi, na hatua hizo kama nilivyosema inaendelea kukamilishwa ili tuweze kuongeza
Asante. Asante sana. Asante Mheshimiwa Waziri.
Taarifa ya Mheshimiwa Spika.
tija.
Asante sana. Bado Mheshimiwa Sendeka, jambo hili ni kubwa. Nadhani hatuna budi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukusikia kidogo.
Mheshimiwa Spika, nimesikia konseni hii ya namna ya ukaguzi unavyoendelea pale Mererani, na sikulisikia leo tu, nishasikia hapo hata mwanzo, na mimi nilishapanga kutembelea Mererani kuona hali hiyo ili kutafuta ufumbuzi wa namna ya ukaguzi wa aina hii ya madini pale Mererani. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge kwamba tumepokea na serikali tutaifanyia kazi. Lazima tujielekeze kwenye teknolojia ambayo itawaondoa watu physically kukagua watu.
Kwa kuwa Tanzanite inatuingizia fedha nyingi, hatuwezi kushindwa kununua milioni bilioni 1, 2 mtambo unaoweza kufanya ukaguzi wenyewe bila mtu tena kuanza kumwangalia angalia mtu. Unajua mwili wa mtu ni star. Kwa hiyo tutaifanyia kazi. Niwaahidi waheshimiwa wabunge tutaifanyia kazi. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kauli hiyo ya serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Nadhani Mheshimiwa Sendeka na wengine tutulie, maana tulikuwa na walimu wetu enzi hizo wa kutoka Urusi kufundisha physics na chemistry, wanasema this is difficult to imagine. Sasa tukawa tunafikiria sasa kama ni difficult to imagine, umeimagine vipi yani? Sasa hata mambo ya Mirerani kwa tusiokuwa huko unabaki it's difficult to imagine, yani inakuwaje?